Na katika Siha na Maumbile wiki hii, Dr. Susan Muthamia wa kituo cha matibabu cha Equity Afya Lavington anafafanua mengi kuhusiana na ugonjwa wa homa ya mapafu. Mwanahamisi Hamadi alizungumza naye na hii hapa taarifa yake.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Watoto wadogo haswa walio chini ya umri wa miaka 5, wazee na watu wenye magonjwa yanayoathiri kinga ya mwili wameorodheshwa kuwa kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa wa homa ya mapafu.
Sio kwanza mtu akipata hii shida ya pneumonia, kwanza watapata kukohoa, inaweza kuwa na kikohozi ambayo inaweza kuwa rangi ya nyekundu, yani damu, inaweza kuwa manjano ama kijani. Pia kuna shida ya kupumua, uchovu, joto kwa mwili, na pia kwa wazee pia wanaweza kuchanganyikiwa, sana sana kwa wazee.
Kuiweka kwa lugha rahisi, homa hii ni maambukizi yanayotokana na virusi, bakteria na hata kuvu.
Hizi viini zikiingia hadi kwa mapafu, kuna maji kwa ile vifuko vya hewa, yani alveoli, inajaa maji maji ama usaha, na hivyo kusababisha ugumu wa kupumua.
Daktari, pengine kuna uhusiano wowote kati ya msimu wa mvua ama baridi na ugonjwa huu wa homa ya mapafu?
Hakuna uhusiano yenye iko direct, lakini tunaona kwamba kuna viini kama zile virusi vinaenea sana katika different type of weather, kama kwa baridi, ama pia viini vya bakteria, ama pia unaweza pata watu wanakaa pamoja sana wakati wa baridi, na ndio hapo ndio maambukizi yanaweza kufanyika.
Wizara ya Afya nchini ikitilia mkazo kampeni ya kukabiliana na homa ya mapafu kwa kuwashauri kina mama kunyonyesha pekee watoto kwa miezi 6 ya kwanza, kuhakikisha watoto wanapata lishe bora na kutilia maanani na kufuatilia chanjo zote za watoto kadri wanavyokuwa.
Pia watu ambao wako na ile tabia ya kuvuta sigara pia wanafaa kupunguka, na pia kuna chanjo ya watu wazima pia wanaweza pata yearly ili kujikinga kupata hii shida ya pneumonia.
Na kwa kuwa homa hii huweza kumwathiri mtu yoyote, matabibu pia wanasema iwapo maambukizi yametokana na virusi au bakteria, madhara yake yako sawa, japo dalili zinaweza kutofautiana.
Usipotibu hii pneumonia kwa wakati unaofaa, kunaweza kuwa na complication, maji kujaa kwa mapafu, kutopata oxygen ya kutosha, na pia saa zingine pia inaweza sababisha kifo.
Ni kutokana na athari hizi ambapo kumeonekana haja ya dharura ya kuzuia homa ya mapafu kupitia uchunguzi wa mapema hospitalini, kupata matibabu sahihi na kubwa mno ikiwa ni kukinga ugonjwa huu ili kuokoa na kulinda maisha. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afya.